Labda pengine kwako ulionaje season nani pre-season kwako namna ambavyo umecheza huko?
Kwangu mimi naweza sema kwanza maandalizi yalikuwa mazuri kuelekea msimu ujao. Kwa hiyo naweza kusema maandalizi yameenda vizuri kuelekea msimu ujao. Kwa hiyo naweza kusema tumerudi, tunamshukuru Mungu. Kwa hiyo tupo tayari kwa msimu ujao.
Mchezo wa kwanza dhidi ya Yanga na umekuwa na kawaida sana kuwafunga magolikipa wa Yanga. Kuna siri gani hapo na magolikipa wa Yanga na wewe Sopu?
Mimi nasema hamna siri yoyote isipokuwa tu maandalizi ambayo najiandaa mimi mwenyewe binafsi na kama timu, maandalizi ambayo tunajiandaa ndio napelekea kufanya vizuri katika mchezo wa Yanga, na sio mchezo wa Yanga tu, michezo yote ambayo naweza kujiandaa vizuri naweza kufanya vizuri.
Kwa namna ambavyo umemuona mwalimu, kuna kitu chochote ambacho anaweza kaofa kwako wewe?
Kwangu mimi pia naweza kusema kuna kitu ataofa kwa sababu mwalimu ananijua vizuri binafsi, ananijua vizuri pia na tumeanza naye naweza sema tangu msimu uliopita tulikuwa naye. Kwa hiyo nasema ananijua vizuri pia na baadhi ya wachezaji wengi anawajua vizuri. Kwa hiyo naweza sema msimu huu tunafikiri utakuwa mzuri zaidi.
Siku 21 tutarajie kitu gani haswa kuelekea kwenye NBC Premier League kwa kikosi cha Azam FC?
Kwa kikosi cha Azam FC kwanza nasema kwanza kikosi sasa hivi kimesajiliwa vizuri. Kwa hiyo kitu kikubwa naweza sema makubwa yatatokea ndani ya msimu huu. Kwa hiyo naweza sema mashabiki waweze kutusupport na kuweza kutusupport ili tuweze kufanya vizuri.
Mara kadhaa umekuwa ukikosa pre-season za uhakika, hata msimu uliopita tumeshuhudia hilo, ulikuwa kwenye timu ya taifa. Safari hii umepata pre-season ya siku 21 chini ya benchi jipya la ufundi la Azam FC. Pengine kipi ambacho unakuja nacho sasa msimu huu kama Sopu?
Ya kiukweli ya misimu kadhaa nyuma ilikuwa sikuwa na timu katika maandalizi ya pre-season, na nafikiri msimu huu nimeanza na timu katika pre-season. Kwa hiyo nasema kuna kitu ambacho kimeongezeka kwangu pia kwa timu. Kwa hiyo nasema msimu huu makubwa yatatokea.
So tutaraji utakuwa msimu gani, msimu unaokuja 2023 24 kwa upande wako?
Naweza sema unaweza kuwa msimu mzuri kwangu kwa sababu maandalizi ambayo nimeyapata ni makubwa. Kwa hiyo naweza sema msimu unaweza ukawa mzuri kwa sababu misimu kadhaa iliyopita nyuma sikuweza kufanya maandalizi na timu. Ila msimu huu nimeweza kufanya maandalizi na timu. Kwa hiyo nasema kuna kitu kikubwa kinaweza kutokea.
Watu wamekuwa wakizungumza sana kuhusiana na muunganiko wako wewe na Feisal Salum, pengine uharaka wa kuadapt mazingira ya Fei kuja kwenye timu ya Azam FC kama mchezaji mpya na wewe kupata muunganiko ule wa haraka imekuwaje?
Na Fei kwanza ni mchezaji ambaye tunajuana muda mrefu. Kwa hiyo Fei ananijua vizuri na mimi namjua vizuri. Kwa hiyo nasema ni watu ambao tunajuana, ananijua, anajua mikimbio yangu, anajua uzuri wangu, anajua mabaya yangu. Kwa hiyo nasema jua na mimi namjua vizuri, kwa ndio maana tuna.